Niwaombe Watanzania mlioko huku nje muendelee kuchangia maendeleo ya taifa letu, lakini msisahau kuchangamkia fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji ambazo zinapatikana nyumbani. Nimewaomba pia mjitahidi kutumia mifumo rasmi pale mnapo tuma fedha nyumbani kwa ndugu zenu, lakini pia fedha kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia niwaombe muendelee kushiriki katika kazi ya kutusaidia kutafuta uwekezaji katika miradi mbalimbali inayoendelea nchini, na mtusaidie hata kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali ambazo tunazalisha kule nyumbani. Mtusaidie kutangaza vivutio vya utalii Tanzania nzima, bara na Zanzibar. Lakini pia muendelee kushirikiana na serikali kuendeleza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kuanzisha vituo rasmi vya kufundisha lugha ya Kiswahili, utamaduni na sanaa mbalimbali za Kitanzania. Lakini niwaombe tena muendelee kuwa mabalozi wazuri kwa kuitangaza vema nchi yetu. Zingatie sheria za hapa Marekani, sije tukaharibu heshima nzuri ya nchi yetu tunapokuwa ugenini. Msijihusishe na matendo ya kihalifu, biashara haramu, madawa ya kulevya, ugaidi, ambayo kisha kuwa hivyo yanatuharibia sisi wote.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naamini nitapata fursa wakati mwingine kuweza kueleza jinsi Wizara ya Mambo ya Nje ilivyojipanga katika kutambua mchango wa wanadiaspora. Nimekuwa nawapa taarifa kupitia kwa wawakilishi wetu kwamba tumekuwa kwenye mchakato wa kutengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatambua sana sana kwa namna ya pekee mchango wa diaspora, na tunaongeza jinsi gani ya kuweza kuendelea kuwasiliana na nyinyi, lakini pia kuwa na kanzu data kuweza kujua nani yuko wapi, nani anafanya nini. Kwa hiyo hivi karibuni tutazindua the Diaspora Digital Hub.
Tulikuwa tunatoa shukrani nyingi sana kwa mchakato unaoendelea, kwanza kutupatia vitambulisho vya taifa. Kulikuwa na circular Uingereza, anafikiri hata hapa ipo, ya mpangilio wa kuandikishwa kwa ajili kupata vitambulisho vya taifa. Na nina imani baada ya zoezi kukamilika, Mheshimiwa Rais alipokuwa hapa tuliomba uwezekano wa kupata vitambulisho vya kutuwezesha tuweze kuendelea kuinvest nyumbani na kutembelea nyumbani. Mheshimiwa Rais alitamka kwa kauli moja kwamba kutatokea hadhi maalum kwa watu walioko nje. Na huu mchakato umeanza. Hata bungeni juzi nilikuwa nyumbani mwezi wa 7. Kile bungeni hili ilikuwa imezungumziwa na waziri muhusika, na hii process inaendelea. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru kwanza ndugu zangu mlioko hapa kwa uvumilivu mliokuwa nao. Tushukuru serikali na tushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa bidii mnazofanya kuhakikisha kwamba hili zoezi limefanikiwa.